Familia, marafiki na wapendwa wa wale waliopoteza maisha katika ajali ya ndege ya Ethiopian Airlines ET302 wanaendelea kuomboleza mkasa huo uliotikisa mataifa mengi duniani. Mwanahabari wetu Seth Olale alizungumza na baadhi ya ambao walikuwa tayari wamewasili ili kuwakaribisha wapendwa wao katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta kabla ya kupata taarifa ya mkasa huu.
Mzee Francis Yongi, mkazi wa Nakuru, alifika katika uwanja wa kimataifa wa ndege wa Jomo Kenyatta mapema kumpokea bintiye Florence Wangari. Wangari ambaye alikuwa mtawa alisafiri kutoka nchini Kongo kupitia jijini Addis Ababa nchini Ethiopia, na alifaa kuondoka Ethiopia Jumapili mapema na kuwasili jijini Nairobi dakika chache baada ya saa 4 asubuhi. Tayari familia ya mwenda zake Wangari wakiongozwa na babake Francis walikuwa wamewasili katika uwanja wa JKIA kumpokea kwa shangwe baada ya kuonana naye mwisho miaka mitatu iliyopita.
She had come here before she went to a flight to Rwanda and then to Canada. Now from Canada, she was deployed for missionary work at Kisangani in Congo. Now she was coming from Congo, whether she was to board an aeroplane in Kisangani or Kinshasa, I am not sure. But she confirmed us last night that she is now in Ethiopia. She even showed us the hotel she was boarding. And then this morning, she confirmed to us that she's now entering the aeroplane.
Huzuni ilitanda katika uwanja wa ndege wa kitaifa wa Jomo Kenyatta punde tu habari kuhusu ajali ya ndege ya Ethiopian Airlines zilianza kuenea humu nchini. Kabla ya kuhamia katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa muda wa mwaka mmoja na nusu, marehemu Wangari aliishi nchini Canada kwa zaidi ya miaka miwili.
The last time I talked to her, she told me she will be arriving at 10:15 to 10:20, according to the flight schedule. But we were here for almost an hour and a half. Then suddenly we heard about the news. So we are just hoping she did not board the plane that crashed and hoping for the best. She was so happy and eager to come back home the last time we talked to her.
Mbali na familia mwenda zake Wangari, jamaa na marafiki wa wenda zao 32 ambao walifariki kwenye ajali hiyo walionekana kujawa na huzuni. Moja kwa moja waliabiri basi hili na kuelekezwa katika hoteli moja iliyoko karibu ili kupewa habari maalum kuhusu ajali hiyo. Khalid Bazumbur, raia wa Kenya mwenye umri wa miaka 68, alibaki akimshukuru Mola kwani mwanawe Ahmed Khalid aliabiri ndege nyingine kuwasili Nairobi kutoka Ethiopia. Serikali ya Kenya imetuma kundi maalum jijini Addis Ababa nchini Ethiopia. Kundi hilo ambalo linaongozwa na katibu katika Wizara ya Uchukuzi Esther Koimet inaondoka nchini leo usiku. Seth Olale, NTV, katika uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta.